Na msikilizaji, nimerejea hapa na niendelee kukujuza, na sasa nikujuze story ambayo nilikuwa nimekuambia kwamba ndio story itakayofuata hivi sasa, na ni story ambayo inayomuhusu mwanamke mmoja ambaye yeye bwana ameweza kutuletea maajabu hapa kidogo, na alichokifanya na kupelekea kwamba kuona imekuwa ni maajabu ni kitendo cha kuweza kukata utupu, yani uume wa mume wake, na kisha kutupa nje ya nyumba yao. Na uume huo kuja kuokotwa na majirani na kuhifadhi. Ukiangazia ama ukiangalia unaweza ukasema kama vile ni moja ya habari ambayo ya kitu ambacho unaweza ukasema kisichowezekana, lakini ndio hivyo kimeweza kuwezekana kwa mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Veronica Muhale, miaka yake ni 40, mkazi wa kata ya Endagawa, wilaya ya Hanang mkoani Manyara. Kama una kumbukumbu vizuri msikilizaji, nikukumbushe hii ni ile wilaya ambayo iliweza kutokea mlipuko wa volkano Hanang kule Kateshi. Kwa wewe ambaye unaweza kuwa na kumbukumbu hiyo, ambayo ni mlipuko ambao uliweza kuleta maafa ya kutosha tu kwa kule na kwa nchi pia ya Tanzania, maana mlipuko ule uliweza kuporomoka kutoka mlimani na uliweza kuvamia stendi ya Kateshi na kuvuruga nyumba na maelfu mamia ya wakazi wa eneo lile, nyumba pamoja na wananchi pia. Kwa hiyo kule Hanang, wilayani Hanang mkoani Manyara, ndio inadaiwa huyu mama Veronica Muhale anadaiwa kumjeruhi vibaya mume wake Josephat Kasi maarufu kama Khalidi Kasi, miaka yake 45, kwa kumkata kwa kisu na kuondoka ama kuondoa sehemu zake za siri. Amechukua kisu na kumkata mumewe sehemu ya siri, uume. Kachukua kisu kakata uume wa mumewe na akautupa nje ya nyumba. Tukio hilo lilitokea majira ya usiku, ambapo chanzo chake kinasemekana kuwa ni wivu wa kimapenzi. Hii kali. Sasa hata kama ni wivu wa kimapenzi, ndio tukatane tupu kweli, ndio tukatane uume, yani kwamba yani ndio anakukomoa na kukomesha kwamba ndio kuchepuka full stop, yani hapo kuchepuka ndio mwisho. Mama huyu baada ya kutekeleza tukio hilo, yeye mama Veronica aliweza kujisalimisha mwenyewe kituo cha polisi cha Kateshi na kuwataka ndugu na jamaa wasimsake, akieleza kuwa yeye ndiye aliyefanya kitendo hicho. Inadaiwa kuwa kwa muda mrefu amekuwa akijaribu kumdhuru mumewe kwa kutumia sumu ya panya, na hata kisu alichotumia kilikuwa kimehifadhiwa kwa muda kabla ya tukio. Histori inanikumbusha moja ya matukio ambayo yaliwahi kutokea, na moja pia ya tukio wahi kukaa na wazee wenye hekima zao. Kuna mmoja alisema ukiona umefikia hatua mkeo ndani anakutishia kwamba mimi nitakuua, nitakuwekea sumu sijui, mara anakushikia kisu. Akasema ukishaona anafikia hiyo hatua, usisubiri mara ya pili na mara ya tatu, hiyo tu moja. Ukishaona amefikia hiyo hatua, anza kufanya mazingira ya kumruhusu aende anapohitaji kwenda, kwa sababu yawezekana ikapelekea kuwa na mwisho mbaya kati yenu. Na hayo ni maneno ya watu wenye hekima, wazee wenye hekima zao. Ndio huwa wanasema hivyo wao ambao sisi tumeiga mapenzi kutoka kwao. Ijapokuwa sisi pia mapenzi yetu ya kisasa yapo tofauti na ya wenzetu Lakini kuna baadhi ya mambo tunapaswa kufata vile ambavyo wao wanavyo au wao walivyopita au wao walivyotuhusia. Kwa hiyo ukichukua histori kwamba unaona kabisa huyu mtu alishawahi kujaribu kumuua, kutaka kumuua mumewe kwa sumu ya panya, lakini ikawa imeshindikana kwa mara kadhaa, umeona? Na hata hicho kisu pia alikuwa amesha kihifadhi. Kwa hiyo ulikuwa upo uwezekano huyu bwana angeweza kuchukua tahadhari mapema sana kabla hata haya yote. Sasa ni bora hata angeweza kufanikiwa kumuua kwa sumu ya panya basi. Kulikoni hiki alichokuja kufanya sasa, kukatwa. Inasikitisha. Mashuhuda wanasema kuwa mtuhumiwa alimvizia mume wake wakati akiwa amelala usiku, akamfunga kwa kamba na shuka kitandani, kisha akamkata sehemu zake za siri. Hili nalo tatizo. Hili nalo tatizo hili la kulala fofofo, hili nalo tatizo. Wakina sisi linatukumba sana hiyo. Shafika zako home, pilika pilika zimekuwa nyingi. Sasa upo hoi bin taabani. Na yawezekana pia hapo haujapata chakula chako kile. Ukipata na hicho chakula ndio unaongeza uchovu, unakuwa hoi kabisa. Mtu anafanya vile anachokitaka yeye, akufunge kamba, akunyanyue mguu, mkono, yani wewe upo mbali kabisa, unaota huko mamilioni ya pesa, kumbe huku mtu unaandaliwa ili uchinjwe. Kiufupi alikuwa anamtahiri kwa mara ya pili, kama vile hajatahiriwa yani. Hata hivyo inadhaniwa kuwa kutekeleza kitendo hicho peke yake, kwani imeelezwa alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya kiafya, majeruhi. Alipelekwa hospitali ya mkoa wa Manyara kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo inavyoelekea huyu mama Veronica alikuwa pia ana jopo lake hivi, ama pia alikuwa na mtu ambaye aliweza kusaidiana naye katika kutekeleza tukio hilo la kumkata nyeti mumewe na kisha kuzitupa nje. Mashuhuda wameweza kuzungumza sana na wakidai kwamba wao walizikuta wakati wanaenda wakakuta hiyo tupu uume uko nje huku, unavuja vuja damu. Kwa hiyo wao walichokuwa wamekifanya ni kuweza kuokota na kuhifadhi na kuja kuangalia kwamba bwana uko ndani mtu kashachinjwa, ametahiriwa kwa mara ya pili. Haya ni mapenzi na huu ni wivu wa kimapenzi, lakini tunapaswa kuchunga wivu usiwe zaidi ya kweli. Tuwe na wivu, lakini ukiwa zaidi ya hili ni tatizo, kwa sababu kinachoendelea ama kinachokuja kutokea kinakuwa ni kitu kingine zaidi. Ngoja tuwasikilize mashuhuda wanasema kipi kwenye hili, na mimi nitarejea hapa tena.
Naitwa Mohamed Ramadhani, mwenyekiti wa kitongoji cha Maweni, kitongoji ambacho pametokea tukio hili la ndugu yetu Alidi Kasi kutolewa kiungo chake cha uume.